Anaitwa Patrick ni nani huyu? Kunambi.
Ndio.
Ndiyo alikuwa yeye kiongozi wake wa hapa Morogoro mjini. Wakati huo ilikuwa Patrick Kunambi alikuwa upande wa TANU, Mtemvu alikuwa Congress. Vikao vilikuwa vinafanyika DDC wakati huo. Na wakati huo huo, kwa bahati nzuri sisi wote tulikuwa jumbe zake, lakini alitufundisha mwelekeo mzuri, maadili mazuri, na tulikubali katika mwelekeo wa Nyerere kutupa elimu, na elimu kweli tumeipata mpaka leo, tunamshukuru 100 kwa 100, na tumeendelea mpaka leo hii. Na hapo hapo shauri ya ubunge Nyerere alisimamia kutafuta ubunge kaupatia Morogoro mjini
Ndio, ndio.
mpaka yeye anasitafu.
Ndio.
Lakini hapo hapo kulikuwa na kiongozi alimwachia ubunge, alikuwa Mama Kani. Mama Kani katuendesha vizuri sana.
Jamali.
Jamali ndiyo kampigia kelele, kumpigia debe Mama Kani apate ubunge. Mama Kani katupa history nzuri, katusaidia sana haswa kwenye kata ya Mlimani mpaka leo hii. Sasa nikirudi upande wa Nyerere, sifa ya Nyerere nilivyoiona na raha ya Nyerere mpaka leo tumepata faida nzuri sana, tunaendelea na tunakuwa na sauti ya kuongea. Anayefuatilia kabisa, leo tulikuwa na migogoro mingi hapa ya ardhi, haswa kabisa Tungi Tubuyu. Tungi Tubuyu mimi nilikuwa mjumbe
Sasa unazungumzia utawala wa pili unayemkubali. Mtawala wa pili sasa unamkubali.
utawala wa pili.
Wa kwanza Nyerere, wa pili
Wa pili ni ndugu, ni rais wetu anaitwa marehemu Mkapa, na kutaja mchana wote huu, Mungu akuweke mahali pema.
Amina.
Huyo Mkapa kulikuwa na mgogoro wa Tungi Tubuyu, wajumbe tulikuwa sisi, alikuwa marehemu Dianga, Idi Ali Musi, mimi, mzee Kiswanya, na katibu wetu alikuwa bwana mmoja wa nini kabila ya Nyerere. Huyu bwana alikuwa anaitwa jina yake Nyamsha. Nyamsha huyo mpaka leo yuko Morogoro hapa, yuko sehemu ya Mwembe Songo. Tumeendesha kesi ile miaka 10. Na kiongozi wa Wizara ya Ardhi alikuwa Nzoa. Nzoa huyu ndio alituharibia hata mkoa wa Morogoro huu hauna mazingira mazuri kwa sababu ya Nzoa. Maeneo mengineo waliojenga nyumba za watu mita 60 zilikuwa wakati ule hazina nyumba, lakini leo baada ya mambo utawala wa ardhi wa Nzoa ndio akagawa sehemu ile.
Alikuwa afisa ardhi mkoa yule. Nzuri alikuwa afisa ardhi wa mkoa, afisa ardhi wa mkoa.
Alikuwa ardhi mkoa.
Ndio.
Lakini tumeendesha kesi hiyo muda ya miaka 10. Tumepata haki sisi wakazi wa Morogoro katika eneo lile la Tungi Tubuyu. Eneo la Tungi Tubuyu lilikuwa la Mkonge, lakini tulipewa eneo lile watu wa Morogoro mjini, tulipewa na kiongozi mmoja, alikuwa mkuu mmoja, mkuu alikuwa anaitwa nani huyu?
Ndio.
Alikuwa anaitwa huyu nani aliyetupa, aliyejenga minara kule?
Mwambungu.
Hapana, yuko hapa mkubwa yule, ile jina lake limepotea, lakini sio kitu.
Marehemu Mzindakaya.
Mzee Kaya.
Ndio.
Mzee Kaya namba 1 ndio kaendesha mji huu.
Ndio.
Lakini Mzee Kaya huyo kachukua sauti ya nani, ya Kapilima. Kwa sababu Kapilima ndio kwanza, Kapilima ni mtu wa kwanza Morogoro kuendesha kilimo na kuendesha mazingira mpaka tunafikia hapa kwa sababu ya Mzee Kaya. Watu walikuwa zamani hawalimi kama si kuanzia kupeleka Somo la kilimo Mzee Ngakaya. Walikuwa Waarabu, walikuwa walimi, Wahindi walikuwa walimi, Wahaya ndio kabisa walikuwa walimi. Mafunzo yake yalikuwa sehemu uwanja wa TANESCO, ilipojenga TANESCO ndio tumeanzia mafunzo ya kilimo. Leo bado narudi kwa Mkapa. Mkapa huyu sisi ndio katupa haki, tena katoa haki mbele yangu mimi, Idi Ali, Mzee Dianga, Mzee Kiswanya na katibu wetu Nyamsha. Tukapata haki hiyo mpaka leo. Tubuyu watu wamepata viwanja. Unaona Tubuyu imeshehena, lakini imeshehena zaidi wenyewe ni wakulima wa Morogoro mjini. Leo mpaka mimi leo dakika hii namshukuru uhuru uliopatikana 961 bila shaka.
Ndio.
Nashukuru sana. Mpaka leo nimeukuta na sherekea hii. Ningekuwa nina uwezo, serikali inakuwa ina uwezo, inajua jina langu mimi, wanipe sauti hii niongee siku ya uhuru, niko tayari kuongea.
Sasa ukipewa nafasi utaongea nini sasa?
Mimi kuongea kwangu ninaongea kama heshima aliyetutoa ndugu yetu namba moja Nyerere Kambarage. Hiyo ndio ningelitoa. Sisi tumeteseka, hata sisi watu wa milima ya Uluguru tumeteseka sana. Mimi mwenyewe Mjerumani nimemkuta mwishoni, lakini Mwingereza ndio nimeishi naye sana, halafu kanitumikia sana na nimepata sana, nimepata tabu mpaka leo hii mimi ni mstaafu.
Ulikuwa unafanya kazi shirika gani?
Mimi nilikuwa nafanya kazi kwenye Wizara ya Elimu. Nilikuwa mimi ni foreman Morogoro Sekondari, lakini leo nazungumza mpaka leo hii mimi.
Sasa Morogoro Sekondari wakati wa Mkoloni silikuwa ya Wahindi, Aga Khan ya Wahindi.
Sasa kama ya Wahindi, baada ya kupata uhuru wetu 61 kutoa Nyerere, shule ile ya sekondari imerudi kwenye serikali ya Nyerere kutoka kwa Wahindi.
Kutoka kwa Wahindi.
Na halafu katika hapo hapo katika Wahindi hiyo shule ile mimi niko tayari kusema hivi, ni mtu wa kwanza kabisa, mtu wa kwanza kabisa alikuwa mwalimu mmoja Kiduo. Wa pili aliyepokea madaraka kutoka Muhindi kuja serikalini kwa Nyerere alikuwa anaitwa mwalimu mmoja, Mwalimu Msuya. Na wakati huo mimi 961 natoka chuo kikuu na kwenda kujiunga na Wizara ya Elimu Morogoro Sekondari. Nilimkuta wanafunzi wachache. Nilimkuta Jera Mtagwa,
Jela Mtagwa.
ndio.
Huyu mchezaji huyu.
Ehe. Halafu nilimkuta nani huyo Omari Hoseni,
Use unaye mchezaji huyu.
ehe, mchezaji huyo. Halafu nilimkuta Amdani. Hao ndio wachezaji wa Morogoro.
Ndio. Sembuli kumkuta.
Sembuli sikumkuta, lakini hawa ndio mpaka mimi nalitaya. Wao wanamaliza, mimi wananiacha pale Morogoro Sekondari, mimi nimelitaya 991.
Elimu yako umesoma mpaka darasa ngapi?
Elimu yangu mimi nasema bado sina uhakika nayo, kwa sababu mimi shule yangu nimeikatisha wakati wa Mjerumani. Baada ya kuanza vita Mjerumani na Mwingereza, shule yangu ikakoma, kwa sababu wale Wajerumani wote walikamatwa kurudisha kwao.
Ilikoma ukiwa darasa ngapi?
Wakati ule sisi tulikuwa hatutumii madarasa. Wakati ule tulikuwa tunatumia vitabu. Kitabu cha kwanza ni darasa la kwanza, kitabu cha pili darasa la pili, kitabu cha tatu darasa la tatu, kitabu cha nne darasa la nne, kitabu cha tano darasa la tano. Mimi nimekomesha kitabu cha tano.
Okay.
Na mimi hata nilikuwa sina elimu sawa sawa, lakini elimu yangu Nimejifundisha, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka zake pamoja na Nyerere. Nimejifunza mwenyewe kichwani mwangu kutoka Dar es Salaam. Mimi niko Dar es Salaam.
Ndio.